Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba katibu mkuu wa Wizara ya Nishati Mramba amesema mtambo namba 8 na namba 7 kwenye bwawa la kufua umeme la Julius Nyerere litawashwa kwa pamoja hivi karibuni. Amesema mkakati wa awali ilikuwa ni kuwawasha kwa mtambo namba 8 mwezi Machi 2024 baada ya ule wa namba 9 kuwashwa Februari 25. Lakini tayari na mtambo namba 7 nao umekamilika, hivyo yote itawashwa kwa pamoja. Akizungumza na Mwananchi Digital siku ya jana, Mramba amesema mitambo hiyo imekamilika na kinachofanyika sasa ni kumalizia tu vitu vidogo vidogo, na mkakati uliopo ni yote kuwashwa kwa pamoja mwishoni mwa mwezi huu. Amesema mtambo namba 8 na namba 7 utaingiza kwenye gridi ya taifa megawati 470 na hivyo nchi kuwa na ziada kubwa ya umeme. Tutakuwa na ziada kubwa ya umeme na hata mitambo mingine namba 6 na namba 1 itakapokamilika umeme wake utakuwa na ziada, na hapo ndipo tutafikiria kuuza nje ya nchi, amesema Mramba. Asema kuhusu mgao umeme nchini, mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme Tanzania TANESCO Gissima Nyamo amesema umekwisha na inapotokea umeme umekatika ni changamoto nyingine na sio sababu ya mgao. Mgao wa umeme ulianza Septemba 2023, lakini Februari mwaka huu mtambo namba 9 kwenye bwawa la Nyerere ulipowasha na kuingiza megawati 235 kwenye gridi ya taifa, ilielezwa kupunguza makali ya mgao kwa kiwango kikubwa. Leo, yani siku ya jana Jumapili, Nyamohanga amesisitiza mgao nchini kumalizika na nchi inalazimika unazalisha umeme wa kutosha. Hivi sasa hatuna mgao, tunazalisha umeme wa kutosha kwa mahitaji tulionayo, amesema Nyamohanga, na kubainisha kwamba ikitokea eneo lolote limekatika ni changamoto za kiufundi na sio mgao. Hata binadamu anayetembea siku nyingine atajisikia vibaya na kwenda hospitali. Hata kwenye umeme ikitokea sehemu umekatika kwa kipindi hiki si kwa sababu ya mgao, ni changamoto nyingine. Amesema mahitaji ya umeme Tanzania yameongezeka hadi kufikia megawati 1600 na nchi inazalisha zaidi ya mahitaji. Hata kabla ya bwawa la Nyerere na mradi wa maporomoko ya umeme wa Rusumo na vinu tulivyo navyo, anasema vilikuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 1914, hivyo vilikuwa vinazidi mahitaji. Amesema tatizo lililosababisha mgao ni pale inapotokea kinu fulani kinachozalisha kwa uwezo wake au wakati wa kiangazi maji kuwa ni madogo au kinu kibovu kinasubiri matengenezo, lakini kwa rasilimali tulizo nazo wala hatutatakiwa kuwa na mgao tena, amesema. Amesema watakapowasha mtambo namba 8 na namba 7 kwenye ziada itakayopatikana mbali na kuuza nje, lakini matumizi ya ndani pia yanaongezeka, hivyo na matumizi ya nchi yataongezeka. Anasema hiyo ziada tunategemea pia itabebwa na shughuli mpya za kiuchumi ambazo hazijaanza kutumia umeme. Kuna viwanda vingi vinajengwa, wachimbaji madini wanaongezeka, hivyo ziada tutakayokuwa nayo mbali na kuuza nje pia anakwambia itamezwa na ukuaji wa matumizi ya umeme ndani ya